Ya mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, makatibu wote wa Iramba na Ikungi mlioko hapa, maheshimiwa madiwani wote mlioko hapa wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, waheshimiwa wajumbe, viongozi wote wa serikali na chama ngazi zote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti, awali yote naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefika hapa Kidaru leo kwa mara ya kwanza. Hodi Kidaru. Hodi Kidaru. Naitwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Na kwa sababu nimesimama hapa kwa mara ya kwanza mbele yenu, nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa fursa katika maeneo yote na hususan katika kata hii. Changamoto namba moja. Changamoto namba moja, mmetukabidhi barabara ya Tulia kufika hapa Kidaru. Barabara yetu ile ni barabara nzuri na ni karibu sana kwenda Shelui na itaturahisisha kusafiri na kusafirisha mazao tunayozalisha. Lakini Dr. Samia anatisha kwa sababu wengi walikuwa wanajua ile barabara imesahaulika. Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, barabara ile inajengwa au itajengwa kwa kiwango cha lami na kazi imeanza. Tunajenga madaraja na vivuko sasa hivi. Tukimaliza madaraja na vivuko, tutatandaza changalawe na lami itafata, mtateleza kutoka hapa kwenda Shelui. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Mwigulu? Nani kama diwani wetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya pili niliyopewa ni maji. Katika kata hii tuna vijiji vinne. Kijiji kimoja ndio kina kisima cha uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishakubaliana mpaka itakapofika mwezi wa 6 mwakani, vijiji vyote visivyokuwa na maji vitakuwa na maji safi na salama. Kaeni mkao wa kula, maji yanakuja, magari ya kuchimbia visima tumeshapewa, pesa tumeshatengewa na Dr. Samia, tunaleta maji safi. Samia oye! Mwigulu oye! Changamoto ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliyopewa ni swala la ndugu zetu Wataturu. Mimi nilikuwa nawasoma Wataturu kwenye vitabu, lakini leo nimewaona live hapa Singida, hapa Kidaru. Changamoto yao, wametolewa kwenye maeneo ya kufugia, wanaambiwa ni maeneo ya hifadhi. Naomba wakae watulie tuli, nimesikia, naenda kufanyia kazi, nitaleta majibu. Kidaru oye! Dr. Samia oye! Hawa ndugu zetu hawakati miti. Wao wanaenda wanalisha wanarudi, si ndio? Na ndio maisha yao huko aliko Mungu alipowajalia. Kwa hiyo naomba mtulie, msio na wasiwasi, ndani ya muda mfupi tutaleta majawabu ya kudumu. Tumeelewana wana Kidaru? Tumeelewana ndugu zangu Wataturu? Wataturu oye! Wataturu safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya changamoto hizo, ya mwisho kabisa ilikuwa ni fedha ambazo tulivuka nazo mwaka. Taratibu zinafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na DC atakuwa shahidi, zile pesa ndani ya muda mfupi zitafika, na niwaombe zikija basi tumalizie miradi iliyokuwa ambayo haijaisha, na tumeelekezwa miradi viporo yote mpaka Disemba iwe imekamilika na iwe inatoa huduma. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Kidaru. Nimeonyeshwa miradi mingi ambayo mmejenga nyinyi wenyewe, na niwahakikishie miradi hii viporo tunaenda kumaliza.